Let's open our Bibles in the book of Psalms and number 18. 32. It is God that guardeth me with his strength and makes my way perfect. Verse 33. He maketh my feet like high feet and settles me upon my high places. He teaches my hands to war, so that a bow of steel is broken by my hands. Thou hast also given me the shield of thy salvation. Thy right hand shall hold in me. Upon thy gentleness has made me great. Thou hast enlarged my steps under me, that my feet did not slip. I have pursued my enemies and overtaken them. Neither did I turn again till they were consumed. Verse 50, great deliverance giveth me to his king, and it shows mercy to the anointed, to David and to his seed forever and ever and evermore. Baba, tunakushukuru tena kwa neno lako. Naomba unipe usemi na uweke mafuta na kuelewa na upako unaotoka juu mbinguni. Naomba kwa kila ambaye anasikiza, those who are listening, that you may give him the ear to hear and the heart to receive your word and the anointing of the Spirit of God. In Jesus' name we prayed. Amen. Last Sunday, we talked about how the Spirit of God is used to help us in our spiritual warfare. Amina. Maana vita yetu sio ya mwili na damu. The Bible says that we wrestle not against flesh and blood, but against principalities, against powers, against wickedness, and against dominion in high places. So our warfare is not carnal. So our warfare is spiritual. And therefore, when we understand this, then the need to invite the Spirit of God to help us fight those dominion, those powers, those principalities, na mafalme na mautawala na ngome zote za ibilisi katika jina la Yesu. Tuliona kwamba tusiposoma neno la Mungu katika 2 Corinthians chapter 2 verse 14, we saw that God causes us to triumph. So when we win, we know it's God who has won for us in the name of Jesus. And we dealt at length and we saw how Jesus, after being baptized with the Holy Ghost, how God took him and led him to be tempted. In other words, the Spirit of God, when you release yourself, He is able to help you overcome your battles, your trials, your temptation. So the Christian journey, the walk of a Christian is not flesh, it's not thinking. It's more than thinking, it's more than mind. Our journey is depending upon God. And I've been telling you that God gave us the Spirit, the Holy Ghost, to help us as we journey to heaven.
In our daily activity, whatever we do in our life, he saw that we need the Holy Spirit, and he called him our helper. And this helper, the Bible says, God is a man of war. Hallelujah. So God being a man of war, and our journey has trials, has temptation, has tribulation. Kwa hivyo vita yetu katika maisha yetu ya kiroho, tunamhitaji huyu msaidizi, tunahitaji nguvu za Mungu. Na nguvu za Mungu, the power of God is released to us through that medium we call Holy Ghost, God, Holy Spirit. So the heavenly powers, the strength, the power that God promised us is released to us through the Holy Ghost. So if we don't have him, then we cannot wage war. We need him, and we need to submit ourselves and surrender ourselves unto him so that he can teach us how to fight this battle. Now, we have read about this servant of God called David. David is a classic example of how an individual can be helped by God to fight his battles. The Bible says David knew that his battles was not that he was trained to fight. Nobody taught David how to fight. If we open our Bible in the book of Samuel, chapter number 17. This was a time when the children of Israel were waging war. In other words, they were in conflict with the Philistine in the valley of Elah. 40 days, the Bible says, the Philistine and the children of Israel were facing one another in the valley of Elah. And the Philistine had a champion who was called Goliath. And they agreed that whoever can kill Goliath, if Israel releases somebody to fight the champion, then the Philistine will give themselves to become the slaves of the Israel. And therefore the Israel also agreed that if they kill the vice father, then they take the Philistine, and if they are killed, their representative is killed, then they become the slaves of the Philistine. And for 40 days, there was nobody in Israel who would stand ahead of Goliath. And therefore, this Goliath became a reproach to the children of Israel. Even Saul, who was the king, and as it was in those days, the king were leading the battle. The king was expected to go and war, but he could not do, because Goliath was a giant. And any time he would realize nobody, the children of Israel would run away. And here, David is sent by his father, Jesse, to go and take some food to his brethren. And he finds this Goliath, reproaching the children of Israel. But David was not an ordinary man. David was already anointed. The oil of God was already upon him. And the oil was a representation of the Holy Spirit. So when he came and he found that there was a reproach in him, he felt now is a time to fight the enemy. That's what the anointing of the Holy Spirit does in the lives of the people. He energizes us.
He gives us a burden. He gives us a boldness that it's not normal. Kwa hivyo Daudi hata akiwa kijana mdogo akasikia ujasiri wa kwenda kupigana na hii jitu. And he was given the altars, but David could not move with those altars because he was not used. And he said, I'm not used to this. Na akawacha vile mavazi yake. Alipoiacha, Biblia inasema mstari wa 40, and he took his staff in his hand, and he chose him 5 smooth stones out of the brook, and he put them in a shepherd's bag, which he had, even in a scrip, and a sling was in the hand. And he drew near to the Philistine. Sasa Daudi hakuchukua silaha ya wafalme ama ya vita kwa sababu hangeweza, ilikuwa mzito, hakuzoea. Akachukua mawe kwa mto na akaweka katika kikapu yake, na akachukua kijiti yake na ile sling, akaweka mawe kwa mfuko wake na akaambia lile jitu linateremka. Biblia inasema Daudi akachukua mawe moja, akarusha ile mawe, ile mawe ikaenda ikapiga ile jitu katika sehemu yake hapa in the forehead, na likaanguka. Na Daudi akateremka, akakanyaga lile jitu, akachukua kisu na akaikata kichwa, na wana wa Israeli wakapiga vita na wakashinda. Kuna kitu hapa kama kanisa ninataka tusome sasa. Biblia inasema verse 34 of Psalms 18, he teaches my hands to war so that a bow of steel is broken by my arms. Daudi anasema hivi kwamba a bow of steel, mchale wa chuma, mchale wa chuma unapopigwa, anasema mkono wake ambaye Mungu amefundisha mkono wake. Maana mchale wa chuma unaporushwa kwangu, mkono wangu unavuja. Hapa Daudi anazungumza kwa mithali, anasema hivi kwamba kuna nguvu ingine ambaye Mungu anapea mtu wake, inavunja hata michale ya chuma. Kuna nguvu ingine Mungu anapoachilia maishani ya mtu inafanya, the Bible says he is able to do exceedingly and abundantly beyond that we can think and imagine. Hii mambo kwamba mkono unavunja unaonyesha nguvu za Roho Mtakatifu. Biblia inasema mtapokea nguvu mnapoenda kuhubiri, mtapokea nguvu, itakuwa juu ya maisha yenu. Roho Mtakatifu anapokuja juu yenu, you shall receive power, you shall receive authority when the Holy Ghost has come upon you, and you shall be my witness. So what David is saying, that I have already been anointed and my hands has been powerful even to break arrows of steel, because I am now operating in another level. Hallelujah. The Holy Ghost, when he comes in the life of a Christian, he lifts us up. Roho Mtakatifu anapokuja juu ya maisha ya Mkristo, anakuinua, anakutia nguvu. Na hiyo nguvu sio nguvu ya kawaida. Ndio Daudi analinganisha nguvu hii na nguvu ambaye inavunja mchale wa chuma. Jina la Bwana libarikiwe. Siinue mkono wako, ambia Bwana, ninahitaji nguvu hii ambayo inavunja mishale Ya chuma katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. That is defensive warfare. Maana upako unapokuja juu ya maisha yetu, Biblia inasema upako wa Mungu unakuja kama mavazi. The anointing comes like garments. In the book of Luke chapter 24 verse 49, and when he comes upon you, you shall be clothed with the power. In other words, mtavalishwa mavazi. Upako unapokuja, Roho Mtakatifu anapokuja juu yetu, anakuja also kama mavazi, kama upako. Anakuja, he clothes us. Kwa hivyo sasa hiyo kufunikwa, mtafunikwa mavazi. In other words, Mungu ataachilia upako, utasugirwa na upako. Na kwa hivyo shetani hatafanya mambo yote juu ya maisha yako. Atarusha mshale, lakini mshale hautafika kwako. Unaelewa eh? That's why David is saying that my hands are powerful. In other words, he says, I've already been anointed. Nimewekwa mafuta, nimezingirwa, nimevalishwa vazi la upako. Giza ikikuja kwetu, mshale ukirushwa, it cannot penetrate the anointing. Praise the name of the Lord. Isaiah 54 verse 17. No weapon that is performed against me shall prosper. Every tongue that is raised against thee in judgment thou shalt condemn. This is the heritage of the servants of the Lord, and their righteousness is with me, says the Lord. David knows that salvation of God. He says, God, thou hast given me salvation. Hallelujah. Where we read in the book of Psalms 18, David says these words very, very clearly. Verse 35. Thou hast also given me the shield of salvation, and the right hand has holden me up. When we get saved, tunapookoka, tunafanyika vyombo mpya na tunaingia katika Kristo Yesu. And the Bible says, in Christ Jesus we are hidden, and in him hidden in God. In other words, the anointing of God, when it is released over us, it covers up. Kwa hivyo hakuna mshale wa adui ambayo utarushwa kwako na utafaulu katika jina la Yesu. Sema amina. That is your promise. Inua mkono wako, sema, there is no arrow, no weapon raised against me shall prosper in the name of Jesus. For there is a covenant of salvation. There is a covenant of protection upon my life. That is your portion in the name of Jesus. I declare it is your portion. May you receive protection in the name of Jesus. So we are under the cover. Na Daudi alijua I am protected. Aliingia kwa watu ambaye ni waoga, akakuta watu wamezingirwa na ngome za shetani, wamefinywa, wametetemeka. Daudi akaambia Mfilisti, ninakuja kwako. Haleluya. Nakuja kwa jina la Baba, jina la Mungu wa Israeli. Wewe unakuja na akili yako, but I am coming, I am anointed. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe unakuja na mishale na mikuki, lakini mimi nakuja kwa uwezo wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Daudi akachukua mawe, akaweka ile mawe, akaisugusha, akaachilia. So he put the stone and he swam, na ikaenda ikarushwa mpaka ikaingia ikapiga adui. Bwana apewe sifa. Hallelujah. What the anointing of God does is that it gives us a cover and a protection. Jina la Bwana libarikiwe.
Yule Mfilisti alikuwa protected na mavazi. Human protection is limited. Naelewa eh? Kumbe adui alikuwa amewacha mavazi hapa kidogo. Na hiyo mawe ikaingia, ikaogoswa, ikapenya, ni kama ile mishale inaitwa ile directed missile. Kuna missile inatumwa na wanajeshi, ni kama wanaisugumsia na lugha yao. Inamwambia wende kwa nyumba fulani ukapige. Ilipiga Saddam. Inaenda na inajua nyumba ya Osama. Nyumba hii zingine yote, na ni mji mkubwa, na haiendi ikaenda mahali pengine. Inaenda kwa ile nyumba, inaambiwa enda kwa nyumba fulani, ako hapo. Hata ikikuja ndani ya watu crowd, inaambia huyu mtu ni huyu katikati ya watu wake. Inaambia huyu mtu degree fulani, hapana, sio huyu, usiachilie kwa huyu, sio, rudi mbande hii, telemuka, umekaa juu, achilia sasa juu yake. Imeelezwa kwamba ukutane na Saddam na nyumba yake, uingie kwake, utakuta Saddam, hiyo ndio nyumba ya Saddam. Piga hiyo nyumba yako hapo, maliza kila kitu. Hivyo ndivyo anointing inafanya. Haleluya. Inalenga, inapeleka. Haleluya. Kwa sababu mishale ambaye Mungu anatumia, Psalms 144 inasema anatufundisha sio mikono peke yake. Verse 1, blessed be the Lord my strength, which teaches my hand to war and my fingers to fight. This issue of fingers to fight, that's what I want you to understand. That there is fight. He teaches us to war with the hands. Mnaelewa eh? Na mkono unavunja mishale ya chuma. Hiyo ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Na hiyo nguvu ni kama bomu ambayo inaachiliwa. Haijulikani, inaacha bomu kama ni mahali, haichagui ni nani. Wale watu wote watakutwa pu, wanapigwa wote. Hiyo ni nguvu inaenda kwa jumla. Lakini anasema kuna vita ingine that is more precise, that is more knowledgeable, ambaye haikosei. It's fineness. It is teaching my fingers precision. This war in precision is talking about the gifts of the Holy Spirit. Sema amina. Kwa hivyo Roho Mtakatifu sio nguvu tu peke yake anatupa. Anaachilia vipawa ambayo tunahitaji kuelewa na kupiga vita. Hii ni vipawa ya Roho Mtakatifu. Kwa mfano, the spirit of discernment. Anaachilia roho unapoomba, hutaomba bure. Unaelewa ni roho gani inafanya kazi. There is discernment. Kudiscern ni kupambanua maroho. Unaweza jua ni roho gani inafanya kazi. Kwa hivyo sio shetani peke yake, sio tu hiyo mapepo, hapana, lakini unaingia in precision. Anakusaidia kutambua ni roho gani ambaye tunapigana naye wakati sasa.
That is what we need. We need that anointing that knows the way, gives us direction where to hit and to protect us. In the name of Jesus, lift up your head 1 minute. Thank God for the power of the Holy Ghost in our lives. We need Him. We need Him that He may teach us His way. We need Him that He may help us and teach us how to fight, and my fingers how to fight. In the name of, we need the Holy Ghost of the living God, giving you praise in the name of Jesus, in the name of Jesus.